Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu u mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatiana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kubwa kwa siku ya leo kunako dawati langu la Spoti Leo ni taarifa ambayo inahusiana na kocha Mrundi Cedric Kaze aifungukia pacha ya Saido Ntibazonkiza Kalihosi Yanga. Cedric Kaze aifungukia pacha ya Saido Kalihosi Yanga kivipi? Kocha huyo ameweza kuifungukia pacha hiyo, akizungumzia pacha ni ule muunganiko ambapo wanaweza kutengeneza wachezaji wakiwa uwanjani, ambapo tunaangalia pacha iliyotengenezwa baina ya Deus Kaseke pamoja na Yakobe Songne, huku mashabiki na wadau wengi wa mchezo kunako klabu ya Young Africans wakisubiri kuona pacha kati ya Saido Ntibazonkiza pamoja na Mshambuliaji mwenzake kutokea pale maeneo ya Burundi. Hapa anazungumzia bora zake, ambapo nyota hawa wote ni nyota wapya kunako kikosi cha Young Africans, ambapo Kalhosi kwa upande wake yeye aliweza kusajiliwa kunako dirisha kubwa la usajili kunako msimu 2020 2021, huku Saido Ntibazonkiza pamoja na Feston Abdulrazaki wakiwa ni nyota wapya kunako dirisha dogo la usajili. Big up sana kwa ambaye style fulani hivi umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Na moja kwa moja niweze kuzungusha kona ndefu mpaka kutoa kunako viunga vya klabu vya Young Africans, ambapo kocha mkuu wa Yanga Mrundi Cedric Kaze amesema kuwa kuna uwezekano wa kuweza kuwachezesha kwa pamoja viungo wake Carlos Carlinhos na Saido Ntibazonkiza kulingana na aina ya wapinzani atakaokutana nao. Carlinhos na Saido hawajawahi kucheza kwa pamoja katika mchezo wowote wa ligi hiyo kutokana na majeraha aliyopata Carlinhos na kuweza kusababisha awe nje ya uwanja, huku Saido akiwa anacheza. Na nyota huyu hadi hivi sasa ameweza kucheza michezo mitatu kunako ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo amecheza mchezo dhidi ya IF, Dodoma Jiji pamoja na Tanzania Prisons. Na akizungumza na moja chombo kimoja cha habari hapa nchini, kocha Cedric Kaze alisema kuwa kuna uwezekano wa kuweza kuwatumia kwa pamoja wachezaji hao kulingana na aina ya mchezo husika, kwani anaamini ni wachezaji wenye viwango vikubwa kutokana na uwezo wao wa kuweza kufunga pamoja na kuweza kutengeneza nafasi. Nikimnukuu alisema kwamba Carlinhos na Saido ni wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa wa kufunga mabao na kuweza kutengeneza pia. Kuhusu kuwachezesha kwa pamoja, inawezekana kwa kuwa wote wanaweza kucheza kutokea pembeni na katikati, hivyo kama mmoja atacheza kati, basi mwingine ataweza kucheza nafasi ya pembeni. Yote hiyo inatokana na aina ya wapinzani ambao tutakutana nao. Kuna mechi nyingine huwezi kuwatumia wote, itabidi umtumie mmoja na mwingine asubiri. Kikubwa kwa sasa nafurahi kuona wote ni wazima, alimaliza kwa kusema hivyo kocha huyo mkuu wa klabu ya Young Africans, ambapo aliweza kuchukua mikoba iliweza kuachwa na Zlatko Krmpotić na ameweza kuiongoza Yanga vyema, na kwa sasa hivi atakuwa anasaidiana na kocha wake msaidizi hapa namzungumzia Nizar Khalfani, ambapo aliweza kuchukua mikoba iliweza kuachwa na kocha msaidizi wa klabu hiyo ya Young Africans, hapa namzungumzia Juma Mwambusi, na imeweza kucheza michezo 18 kibindoni, ina pointi 44, na tarehe 13 ya mwezi wa pili mwaka 2020 tutaona kikosi cha Young Africans ambapo kilitoka kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya African Lyon, na tuliweza kushuhudia mchezo huo klabu ya Yanga ikiweza kulazimishwa kulamba nyasi kwa bao 1-0.
Na mchezo unaofuata wa Yanga ni mchezo wa tarehe 13 ya mwezi wa pili mwaka 2020 wakiwa wanakipiga dhidi ya Mbeya City, na ni mchezo ambapo Yanga watakuwa wanahitaji pointi 3 muhimu ili kuweza kujihakikishia nafasi kunako jedwali la Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo jedwali hilo anayeongoza kwa sasa hivi ni klabu ya Yanga ambao wana pointi 44 michezo 18, wakifuatiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa siku ya jana waliweza kulazimisha sare ya kufungana magoli 2-2 dhidi ya klabu ya Azam FC, ambapo waliweza kusalia kunako nafasi ya pili wakiwa wameweza kucheza michezo 17 na kibindoni ana pointi 39, na mchezo wake wa kiporo cha mwisho atakuwa anacheza dhidi ya Namungo FC, ambapo klabu ya Azam kwa upande wao wanashika nafasi ya tatu pointi 33 wakiwa wamecheza michezo 18, wakifuatiliwa na Biashara United ambao kwa upande wao wanashika nafasi ya 4 michezo 18 pointi 29, huku Ruvu Shooting wanashika nafasi ya tano michezo 18 pointi 28, akiwa anafuatiliwa kwa karibu na klabu ya KMC ambapo wanashika nafasi ya sita michezo 18 pointi 25, huku Polisi Tanzania kutoka pale Kilimanjaro wakisimama nafasi ya saba michezo 18 pointi 23, akifuatiliwa na Kagera Sugar ambapo wanashika nafasi ya 8 michezo 18 pointi 22, huku nafasi ya tisa ikishikwa na Tanzania Prisons wakiwa wanasimama nafasi ya tisa michezo 18 pointi 22, sawia na klabu ya Dodoma Jiji ambao wanashika nafasi ya 10 michezo 18 pointi 22, huku klabu ya Mtibwa Sugar pia wakisimama nafasi ya 11 michezo 18 pointi 22. Hapa tunaona timu nne zinafuatana zikiwa na pointi 22, tofauti ikiwa ni idadi ya mabao, ambapo kuna Kagera Sugar, kuna Tanzania Prisons, Dodoma Jiji pamoja na Mtibwa Sugar. Nafasi ya 12 anasimama Namungo FC michezo 16 akiwa na pointi 21, na kwa siku ya jana waliweza kuchomoza na ushindi wa mabao 2-1, huku JKT Tanzania akiwa anasimama nafasi ya 13 michezo 18 pointi zake 20, Coastal Union nafasi ya 14 michezo 18 pointi 20, wakiwa wanafuatiwa na Gwambina FC ambapo anashika nafasi ya 15 michezo 17 pointi 19, nafasi ya 16 yuko Mwadui FC michezo 18 pointi 15, akifuatiwa na Mbeya City ambapo kwa upande wao wanashika nafasi ya 17 wakiwa wamecheza michezo 18, kibindoni ana pointi 14, huku EF Sport Club wakiwa wanaburuza mkia wakiwa wamecheza michezo 18 wanashika nafasi ya 18 huku wakiwa na pointi 13 hadi hivi sasa. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa uliotoka kusikia?